Huyu brother ananiuliza, "What is your support about polygamy?" My brother, polygamy is there. Polygamy is there even in the Bible, polygamy is there. Ukiangalia katika kitabu cha Exodus chapter 21 verse 10 inasema aje? Na basi ukiongeza mwanamke mwingine, yule wa kwanza usimnyime mavazi, usimnyime chakula, ashauku msima tu usimnyime ngono. So meaning polygamy is there and the Bible notices it is there. Ukiteremka katika kitabu cha Deuteronomy again, katika Deuteronomy chapter 21 15 to 17, ukisoma tu vizuri inakuambia kwamba na mwanamume akioa mke wa pili na akachukia mwanamke wa kwanza akapenda mke wa pili, na ikifika pale ambapo ni wakati wa kugawa urithi, na ikawa kwamba huyu mwanamke mkubwa ana mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa kwa huyu wa pili, asimpendelee na kumpa urithi kwa kijana wa mke ambaye anayempendelea, maana itakuwa ni chukizo mbele pa Mwenyezi Mungu. So meaning polygamy is there. So mtu asikudanganye kwamba sijui eti kuolewa mke wa pili, sijui kuolewa. It is there and people were married back then. It is there. Mm. Alafu kuna huyu mwenye aliniuliza kuhusu divorce. Nimeona nitengeneze yote pamoja kwa sababu ya sidhani kama nitapata time. Divorce hairuhusiwi, haichukuliwi virahisi rahisi katika Biblia. It is only when sexual immorality imehusika katika ndoa yenu ndio Biblia inakupa guarantee ya wewe kudivorce. Only wakati kuna sexual immorality. Sexual immorality ni uzinzi, pale ambapo mwanamume anatoka nje ya ndoa ama mwanamke anatoka nje ya ndoa, hapo tu ndio Biblia inakupa ruhusa ya wewe kudivorce. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Matthew chapter 19 verse 9, utaipata pale. Na ukiteremka katika kitabu cha Mark chapter 10 verse 11 to 12 inasema aje? Na basi ukimwoa mwanamke ama ukiolewa na mwanaume aliyemudivorce mwenzake bila ya sexual immorality, basi nyote mtakuwa mmekwisha zini, mtakuwa mmebreak the seventh commandment. So mtu asikudanganya ya kwamba eti kuoleka mke wa pili hauna nyota. Hakuna cha nyota, my friend. Kwa mke wa pili, kwa mke wa tatu, it is there in the Bible. My friend, let no one lie to you. Saizi wapi mwanaume mwenye saizi wapi mwana, unless if you want a school kid ndio utapata mwanaume mwenye hajaoa. Na mtu anakikwambia kwamba uache ndoa yako, mwambie yeye pia awache yake, akuwe funzo mwanzo, akuwe funzo, awache yake kwanza, maana we are very sure that them yeye hakuoa mke wake akiwa virgin na mke wake hakuolewa pale akiwa virgin. So if at all kuna hii kuacha ndoa, basi that person needs to be an example, awache ndoa yake kwanza ndio na sisi tu follow. Thank you.